Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kupa kongole na kupongeza wewe ambaye umeamua kukaa mbele ya runinga yako na sasa unaangalia kipindi bora kabisa cha matangazo Afrika ya Mashariki Super Brand mara 4 mfululizo, na tunataraji kabisa kuitwaa tena kwa mara ya 5. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Nakupa saluti na ngoja nikuvulie kabisa kofia. Nakupa saluti wewe ambaye umeamua kukaa mbele ya runinga yako na kuitazama kipindi hiki bora cha mapishi. Ukiangalia bango limeandikwa Jamilex Hotel. Uzuri wa jengo unaonyesha ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa. Ni maeneo ya Mwenge. Ukifika Mwenge sokoni kuna jengo moja kubwa kama inavyoonekana. Chini kuna benki benki, lakini huko juu gorofa ya pili, ya tatu, ya nne ni sehemu ya kulala, vyumba vizuri, lakini gorofa ya pili hapa ndio mimi ambapo nimetembelea. Na hapa nimekutana na mwenyeji wangu, sura si ngeni, na nimekuja kwenye msimu wa wiki ya Mwalimu Nyerere. Unajua mwezi wa 10 tunamkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayati ametutoka huyu, lakini tuko ndani ya pilika pilika za kumbukizi yake. James akaniita hapa akaniambia, hebu njoo bwana tuzungumzane, tuone mambo mapya na kitakachoonyeshwa kule jikoni na kuwapia akijawahi kuonekana kwenye hoteli nyingine zote ukiondoa zile kubwa zenye nyota 5, 4, na hii kwa hoteli za Mwenge, hoteli za Sinza na hoteli za Dar es Salaam nyingine, mjipange kweli kweli tukienda kule jikoni. James, mimi nashukuru bwana kwa kuja hapa.
Ndio, ndio.
Hebu niambie kwanza umeandalia nini watazamaji wetu na hapa Jamilex.
Karibu sana.
So mimi kulala hapa. Uzuri kwamba hapa napataga ofa ya kulala. Kwa hiyo shalala vyumba sina mashaka navyo. Vyumba vya kutosha vya kisasa, alafu bei rafiki kabisa. Mikutano vile mikutano, vyumba vya mikutano ndio usiseme kama una mkutano wako, serikali, sekta binafsi, si nini, njoo hapa, sehemu tulivu kabisa. Na usafiri unapatikana wa kwenda eneo lote hata kama unatumia daradara. Sasa kule jikoni ndio bara. James, tuambie.
Ndio, ndio. Sie kama Jamlex katika kipindi hiki cha kumbukizi za Mwalimu Nyerere tumemwenzi Mwalimu Nyerere kwa kusapoti amini bidhaa zetu za Tanzania, lakini hasa pia tumesapoti wajasiriamali.
Naam.
Kwa hiyo bidhaa zetu tunanunua kutoka kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa kuenzi hivyo pia bei zetu sio kubwa sana, zinakuwa za uzalendo zaidi. Kwa hiyo bei rafiki kwa Mtanzania yoyote kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa, na sio tu kwa wiki hii peke yake, lakini siku zote tumekuwa wajasiriamali zaidi.
Bei rafiki.
Bei zetu ni rafiki, mtu yoyote anaweza akatoka out na familia yake akaja kupata chakula kwa bei nafuu na chakula cha asili ya Tanzania, bidhaa ya kwetu sisi wenyewe, tunajisupport sisi wenyewe.
Kwa mtu akifika pa Mwenge asiogope ukubwa wa gorofa hii. Akaona nikiingia humu labda bei yake kama
Asiogope kabisa. Standard ni ile ile juu, lakini bei nafuu kabisa ya kijasiriamali na ya uzalendo zaidi.
Jengo linafanana na majengo yale marefu makubwa mjini huko. Kwa hiyo usiogope jengo, ni bei rafiki, amesema na familia yako weekend.
Ndio, ndio.
Badilisha basi hata ladha chakula. Sio kila siku kukaa kwenye nyumba moja nyumbani hapo hapo.
Lakini hasa kwa kipindi hiki tumewaletea seafood ambayo ni white meat, especially kwa yani chakula kinakuwa na manufaa mazuri sana, yani ukila chakula hicho unakuwa uzeeki haraka, na pia kwa afya inakuwa kizuri zaidi kwa afya.
Yes. Seafood. Kwa afya ya binadamu. Jamani, kama nilivyosema
Kwa hiyo mambo yote watayaona jikoni, wataona jinsi tunavyoandaa vitu.
jikoni huko.
Kwa hivyo karibu, napenda kuwakaribisha sana, wasiogope ukubwa wa jengo, bei ni nafuu kabisa ya uzalendo zaidi na ya Tanzania zaidi.
Jamani, mkitaka kufanya booking pia chakula hapa, unaingia tu kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia hapa kuna email yao, kuna website yao jamilexhotel.co.tz, lakini pia namba yao ya simu, Facebook ipo hapa, lakini pia namba yao ya simu tutakuwa tunaipitisha kipindi kinavyoanza.
Facebook pia.
Hakikisha unapiga simu ukitaka booking ya vyumba, ukitaka kuja na familia yako, na ikiwa sehemu nzuri kabisa, unakaa sehemu tulivu. Chakula amesema ni bei rafiki. Na leo ni seafood tu. Yaani tunafanya vipindi viwili, vitatu, vinne, vitano. Mimi nikifika sehemu wanaweka kambi. Kwa hiyo nikifanya vipindi vitatu, vinne, vitano ni seafood tu. Misamaki, misamaki, pweza, ngisi, sijui kamba, prawns vinapatikana hapa. Ndio maana nakwambia hoteli nyingine mjipange kwa kweli. James, mimi nataka niende ndani. Labda neno la mwisho kwa watazamaji wetu, kuwakaribisha, huduma nzuri, wahudumu wazuri, ili niingie jikoni sasa nikakutane na mshikaji wangu.
Okay.
Mtazamaji wa ITV, tunasema mwali yuko mkoleni sasa, eh? Yule mtaalam. Nimesema kwamba uzuri wa ngoma, ingia ndani uone inavyochezwa, na mimi nimeshaingia, na hapa yuko shefu mkuu wa Jamirex Hotel Mwenge jijini Dar es Salaam, Mr. Kobelo. Kobelo?
Ndio.
Sura si ngeni, huyu anaitwa Kobelo bwana. Kijana mahiri kweli kweli, lakini ndio fundi wetu Kobelo.
Yes, ndio.
Bwana, tuko kwenye msimu wa kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Unajua mwezi wa 10, wa 11, 12 mashamshamu yanaanza.
Ndio.
Sasa hapa Jamirex leo umetuandalia nini jikoni huku?
Ndio. Hapa nimewaandalia vyakula vya baharini.
Seafood.
Seafood.
Vyakula vya baharini, vyakula pendwa.
Wazungu wanasema seafood.
Na mimi niliwaambia watu kwenye hoteli nyingine ambazo ziko mkabala na maeneo ya Mwenge hapa Jamirex, mjipange kweli kweli. Mimi siye kwenda kuona unajua vyakula kama hivi, sio mapweza, mangisi, sio masamaki kama siye kwenda. Sasa okay, vyakula vya baharini.
Ndio.
Leo tunatengeneza samaki gani? Naona minofu hii.
Minofu hii bana ni kingfish.
Kingfish. Kingfish ndio samaki gani?
Mfalme wa bahari. Huyu kingfish anapatikana kwenye bahari yetu hapa tu.
Kwa anaitwa hivyo kingfish.
Kingfish.
Mswahili ama ndugu yetu atajuaje?
Mswahili mwenzetu tutasema ni samaki mkubwa wa bahari.
Ambao mtamu. Maana sijui kuna kolekole, sijui kuna chewa, sijui kuna nini nini.
Mtamu ndio sifa yake. Hana mifupa mifupa, sijui miba miba.
Kuna jodari.
Kuna jodari, kuna tuna. Ndio design, lakini huyu ndio baba yao sasa.
Baba yao. Bwana, huyu ndio baba yao. Kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na sisi tumekuja huku kwa ajili ya kumuenzi Mwalimu Nyerere. Kwa anapenda sana vyakula vya baharini. Unajua mwezi wa 10 bwana, mambo mazuri. Sasa kingfish anatengenezwa aina gani?
Ndio.
Yaani hiki chakula tunakitaje?
Hapa tuna mboga mboga zetu. Chakula hiki tunakiita mayo, kingfish, mayo.
Mayo. Oh, mayo kingfish.
Mayo. Ambayo ni
Ukisema mayo unajua Sukuma anaweza kujua cha kabila lao.
mayo design inaingia maembe.
Maembe. Kwa maembe sio tu. Kumbe maembe watu wafikiri ni tunda tu la kula, kumbe kuna mambo mengi.
Inapikia lile. Linapikia lile.
Kwa hiyo kingfish mwenyewe ndio huyu.
Huyo hapa.
Hapa kuna maembe.
Hapa haya ni maembe.
Maembe dodo au maembe gani?
Hizi embe dodo hizi.
Na lisive sana.
Litakuwa liwe chachu chachu ili kuseti samaki ikae vizuri.
Kuna nini hapa? Kitunguu maji, kuna karoti na pilipili hoho.
Kitunguu maji, kuna karoti na pilipili hoho.
Mbona mmekata makubwa makubwa, ndio style yenyewe?
Ndio staili kwa sababu mtu anataka kula kitunguu akione, embe alione, karoti aione, asikie ladha.
Hapa naona kuna pilipili. Hizi nazo zinatumika.
Hii naye inatumika ili kumletea, si unajua wenzetu wale wengine mambo yao.
Pilipili ladha.
Kwa hiyo unamletea kidogo joto.
Kwa hata Wahindi wakija hapa wanapenda pilipili watakula.
Watakula.
Hii ni nini bwana?
Hii bwana ni kitunguu saumu.
Kimesagwa.
Kimesagwa vizuri.
Kitunguu saumu kazi yake huko
Saumu kazi yake kubwa ni kukata shombo.
kukata shombo. Hii ni bwana tangawizi.
Pamoja na yeye ni huyu jirani yake. Jirani na huyu. Wote hawa kazi yao ni majirani.
Majirani. Hivi vinapatikana sana pwani pwani, Zanzibar kule, kwa ndugu yangu Kikulacho kwenye shamba lile la spice.
Ewa.
Hapa kuna nini hapa?
Huyu mfalme wa jiko.
Mfalme wa jiko chumvi. Huyu bwana soya sauce.
Huyu mwenyewe ni soya sauce, wanaita sauce yani, soya sauce. Kwa mwisho wa siku tunaishoot na tunai finishing na ile.
Okay. Hapa kuna haya ni maji au ni nini?
Na hii ni ndimu.
Ndimu.
Ndimu ya maji.
Sasa hili jiko nalotengenezea hili jiko linaitwaje kwanza?
Bwana, hili ni jiko pan. Kazi yake ni ku grill, kupani, yani pani, pan.
Sasa mfano kuna bwana, kuna joto mtazamaji, ukikaa karibu na hapa mimi nawashangaa wapishi.
Ina joto sana hili.
Wapishi si mna uzoefu gani wa kukaa jikoni kwa muda mrefu hivi?
Tushazoea sisi mili yetu hii.
Sasa mfano kuna ndugu yetu Mchaga yuko kule Huru Mararo Kishimundu, kuna Mwaya yuko kule Nshamba Muleba Bukoba, kuna Wanyakyusa wako kule Mwakaleli kule ndani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawana jiko kama hili, wanataka kupika chakula hiki, unawasaidiaje?
Mimi cha kuwasaidia watumie tu hata zile frampeni wanaita za nyumbani, unaweza ukatumia tu. Hii kwa sababu ni hoteli kubwa, ni mambo makubwa, lazima tuwe na vitu vikubwa.
Sasa
Kwa nyumbani hata kisufuria unaweza ukaweka ukatengeneza.
kwa angalie tunavyotengeneza.
Hapa angalie sasa. Akae mkawa kuangalia.
Bwana, wanasema kuku mweusi usimfukuze gizani, kwanza hautamuona. Na kazi yoyote ambayo ukitaka kuifanya kwa weledi, basi hakikisha unajifunza. Baki nasi, namba za simu zinapita. Ukihitaji kuja hapa njoo tu Mwenge, maeneo ya sokoni, utaona jengo kubwa Jamirex Hotel. Nakaa pembeni na mwacha mpiga picha Mansuri Abdalla Hussein anabaki na nyinyi watazamaji. Usiondoke, usipoteze hata dakika moja. Bwana, kazi kwako.
Karibu sana. Mayo kingfish.
Hiyo hii ndio mayo king fish. Tunaanza kuitengeneza. Kwanza tunaanza kuikausha hapa. Tunaanza kuikausha. Napiga limao ili kukata shombo inaitwa hii. Kata shombo. Hey. Hii inaitwa kata shombo. Okay. Hii ni kitunguu saumu, tangawizi tumeweka humu. Naomba nifuatilie vizuri hapa. Weka ile ndimu yetu ya maji kama mlishaiona pale. Weka ile chili, pilipili ile. Naweka, okay. Nafikiri kama mnavyoona ndugu watazamaji hapo, tumeshaweka ile chili yetu. Alafu tunaweka ule mfalme wetu yule wa jiko kidogo tu, usiweke nyingi. Naiacha kwanza ikauke, haitaki kuwa na maji maji. Kishamaliza kuweka hivyo, tunamalizia kuweka hii ndio ile soya sauce yetu. Nafikiri mnaona ndugu watazamaji hapo. Unaweka upande wa pili ili kukamilisha pande zote ziwe imeingia hii soya. Sijali ile ndugu watazamaji, hapa sasa tunaweka ile mayo ambayo tulisema pale mwanzo kwamba hii ni king fish mayo ambayo tuna finishing na hii ili kupata zile mboga mboga Kiswahili. Sasa naweka. Nafikiri unaona ndugu mtazamaji, unaweza ukaweka kidogo, naweza kulainika kidogo. Ndugu watazamaji, mnaona hapa mchanganyiko wetu unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo ukija Jamirex utapata hii chakula, kwa sababu sisi tumeamua kuwa na seafood, vyakula vyetu vya nyumbani.
Baharini fresh kabisa, vinachukuliwa sasa hivi vinakuja tunapika kama hivi unavyoona. Vitu vyetu hivi ni fresh. Yaani samaki unamtoa baharini, unakuja kumtengeneza, mteja wetu anapata kitu ambacho hakijakaa. Nafikiri hapa mnaona mtazamaji. Hii ndio mayo kingfish. Ndugu mtazamaji, hapa ndio mwisho wa kumtengeneza mayo kingfish. Hapa yuko tayari kabisa kukwenda kwa mteja mezani na kupata lunch ama dinner anakula. Ndugu mtazamaji, sasa tunatoa mayo kingfish yetu, tunaweka kwenye sahani.